Ambaye hakika ndugu na dada hatuwezi kumexchange na chochote. Kile ametupatia hainunuliki na fedha na dhahabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo ndugu na dada, hebu na tuingie katika kitabu cha Kutoka hapo 36. Kutoka 36 tutaanzia hapo 1. Tusomee kuanzia 1, 1 2 3.
Nao Bezaleli na Oholiabu nĩo mekũruta mawĩra macio, mena mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ na ngoro ya ũũgĩ, ũrĩa wĩkĩrĩtwo ũũgĩ thĩinĩ wayo nĩ Jehova hamwe na ũmenyi maũndũ, nĩguo amenyage ũrĩa ekũruta mawĩra mothe makoniĩ handũ harĩa haamũre, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Jehova aathanĩte mekwo. Nake Musa agĩgĩta Bezaleli na Oholiabu o na mũndũ o wothe ũrĩa warĩ na ngoro ya ũũgĩ, ũrĩa wekĩrĩtwo ũũgĩ thĩinĩ wayo nĩ Jehova, o mũndũ o wothe ũrĩa waiguaga ngoro yake ĩkĩhĩahĩa athiĩ wĩra-inĩ ũcio akaũrute. Nao makĩnengerwo nĩ Musa indo ciothe iria ciarutĩtwo, magĩcioya, nacio nĩcio ciarutĩtwo nĩ ciana cia Isiraeli nĩgetha ituĩke cia kũrutĩrwo wĩra wa handũ hau haamũre nĩguo hathondekwo nacio. Nacio ciana cia Isiraeli ikarokaga gũthingatia indo ingĩ iria ciarutaga rũcinĩ o rũcinĩ na ngoro ikwĩyendera.
Amen. Ati basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi, kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima, ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza. Kumbukeni kwamba Musa ametoka kwa mlima, ameambiwa na Bwana hivi ndivyo watafanya kazi. Na sasa amekuja kwa wana wa Israel na amewaambia vile sasa aliwaambia vile kazi inafaa kutendwa. Na alipowaambia vile kazi inafaa kutendwa, na akachagua wale ambao aliambiwa achague. Na kati yao tunaona kuna Bezaleli na Oholiabu. Tunaambiwa basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi ya kila mtu na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima, ili utumishi wa mahali patakatifu kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu, ili wapafanye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Oholiabu tunaona wamejitolea, na pia kuna watu ambao ndani ya mioyo yao walihisi kwamba wanataka kuwa part ya hiyo kazi, wangetaka kufanya hiyo kazi. Na kuna wale wamechaguliwa na hata wale ambao Mungu ametia ndani yao mzigo huo wa kutaka kufanya hiyo kazi. Na tunaona wakaja, Musa amewaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili. Sasa amewaita pale karibu na Musa akawa, na tunaambiwa kwamba wakapokea kutoka kwa Musa matoleo, sababu kumbuka watu walitoa, watu walilete. Kwa hivyo wakapokea matoleo kutoka kwa Musa. Kwa hivyo watafanya kazi kulingana na vile Musa aliamuriwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na wote ambao wamejaliwa ujuzi tunaona ndio hawa wanapokea kutoka kwa Musa vitu vilivyotolewa na wana wa Israeli kwa hiari yao. Kwa hivyo wameleta kama ni dhahabu, wale wameleta material, wale wameleta nyuzi, hizo zote zimeletwa pale Naye Musa anawapatia wale watafanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Hebu na tuendelee.
Nao andũ arĩa othe maarĩ na ũũgĩ, acio maarutaga wĩra wothe wa handũ hau haamũre, magĩthiĩ othe o mũndũ oimĩte wĩra-inĩ wake ũrĩa aarutaga. Magĩkĩarĩria Musa makĩmwĩra atĩrĩ, andũ mekũrehe indo nyingĩ gũkĩra iria ciiganĩire wĩra ũrĩa Jehova aathanire ũrutwo. Nake Musa agĩkĩheana ũhoro agĩathana, nao magĩgĩtũma ũhunjanĩrio kũndũ guothe kĩraaro-inĩ, gũkĩĩranwo atĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ, mũndũ mũrũme o na kana mũndũ wa nja, nĩatige gũcoka gũthondeka kĩndũ o na kĩmwe kĩngĩ gĩa kũrutwo nĩ ũndũ wa handũ hau haamũre. Andũ magĩkĩgirio gũtwara indo ingĩ, nĩ ũndũ iria marutĩte nĩciaiganĩte cia kũruta wĩra waho nacio ona igakĩra.
Bwana asifiwe. Ati na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vilivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Kwa hivyo hawa watu wenye ujuzi tunaona akina Bezaleli, Oholiabu wakaenda wakatoka kwa kazi zao na wakaenda kwa Musa. Wakamwambia ati watu wameleta vitu vingi zaidi ya vile vinavyohitajika kwa kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile kimeletwa ni zaidi ya kile kinahitajika. Bwana apewe sifa. Unaamuaje ama waliamua vipi ya kwamba kile kimeletwa ni zaidi ya kile kinahitajika? Bwana asifiwe. Isipokuwa labda baada ya wao kupewa kazi walielewa ni kazi gani Mungu amewapatia. Bwana asifiwe. Wamehesabu kile kimeletwa na wanajua kile kinahitajika. Bwana asifiwe. Ni kama wamefanya estimate na kujua hii already tuko na ya kutosha. Bwana asifiwe. Na kumbuka ni kazi ambayo hawajatenda tena. Ati watu wameleta vitu vingi zaidi ya vile vinahitajika. Watu hao hakika tunaona wako na hekima, wako na ujuzi ambao walipewa na Mungu, sababu hii ni kazi ambayo hawajatenda siku ingine. But wanaweza kufanya estimate na waseme hii itatosha ama hii ni nyingi kuliko kile kinahitajika. Bwana asifiwe. Walijua ni kiasi gani kinatosha ili kukamilisha kazi ambayo wamepewa. Kwa hivyo walielewa ni kazi gani Musa amewapatia. Bwana asifiwe. Kumbuka waliketi chini na kusikia Musa akiwaambia, tutatengeneza hii, hapa kutakuwa na vibao, hapa kutakuwa na beseni inakaa hivi, hapa patakuwa na hii itapakwa dhahabu. Hiyo yote wakiambiwa, wakisikiza, tunaona already ni kama wako na idea ya kiwango gani cha material inahitajika. Bwana asifiwe. Na tunaona wanajua ni nini itatosha, nini ni zaidi. Kwa hivyo walielewa vyema kile kinatarajiwa kutoka kwao, walielewa ni kazi gani wamepatiwa. Kwa hivyo ni kama kusema ndani yao already wameshaanza kupanga ile kazi wamepewa. Bwana asifiwe. Ndani yao already wameshaanza kupanga ni kitu gani Mungu amewaambia watende. Walielewa ni kile kiwango wanahitaji ili wafanye hiyo kazi. Bwana asifiwe. Na hii kazi ingekuwa imechukuliwa na watu ambao hawana hekima, watu ambao hawaelewi, wangezidi kuchukua matoleo bila kuangalia kama imetosha ama haijatosha. Bwana asifiwe. Kama ni wengine wangeendelea tu kupokea na kamwe wasiseme kwamba hii imezidisha ama haijazidisha, sababu hata wao labda hawaelewi ama itatosha ama haitatosha. Bwana apewe sifa. Lakini hawa walielewa ni kiasi gani wanahitaji. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna wakati mmoja kulikuwa na project. Ni hapa tu ilitangazwa project na ikawa watu watoe alafu nikasikia tena bishop akisema hapana, kabla watu watoe, hebu kwanza tuelewe ni ngapi inahitajika ili watu watakapokuwa wakitoa tuweze kusema imefika ama haijafika. Bwana asifiwe. Kuliko kutoa bila kuelewa Ni kiasi gani tumetoa, sababu tunaweza toa zaidi. Bwana asifiwe. Na tunaona hawa watu wako na hiyo ujuzi ndani yao. Kwa hivyo walielewa ni kiasi gani wanahitaji, walihesabu kile wamepewa. Bwana asifiwe. Na wakaelewa kwamba kile wamepokea ni zaidi ya kile kinahitajika. Bwana apewe sifa. Nakumbuka ni kazi ambao hawajatenda tena. Na hapo wanaenda wanaambia Musa, watu sasa waache kutoa, kile tumepata already ni zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hakika ni watu wako na hekima, ni watu ambao Mungu amejua na amechagua akijua hakika hawa watafanya kazi yake vizuri. Bwana asifiwe. Na sasa wameenda wameambia Musa, hapana, hii imetosha, kile kimetolewa already kimetosha. Ati nao wakasema na Musa kumwambia watu hao, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona roho ya hekima already ikitenda kazi ndani yao. Hebu soma 6-7.
Na mũndũ o wothe ũrĩa warĩ na ngoro ya ũũgĩ thĩinĩ wa arĩa marutaga wĩra ũcio gĩgĩthondeka gĩikaro kĩu, magĩgĩtũma matama 10 na macunju na ma gũcunjura ma gatani ya ndigi.
Soma 6 na 7.
Sorry. Nake Musa agĩkĩheana ũhoro agĩathana, nao magĩtũma ũhunjanĩrio kũndũ guothe kĩraaro-inĩ, gũkĩĩranwo atĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ, mũndũ mũrũme ona kana mũndũ wa nja, nĩatige gũcoka gũthondeka kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩ gĩa kũrutwo nĩ ũndũ wa handũ hau haamũre. Andũ magĩkĩgirio gũtwara indo ingĩ nĩ ũndũ iria marutĩte nĩciaiganĩte cia kũruta wĩra waho nacio ona igakĩra.
Ati basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha na kwa kuifanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mose sasa ameagiza mtu yoyote, kama ni mwanamke au ni mwanaume, asilete mchango zaidi kwa sababu ya hema takatifu. Ati vile walikuwa wameshapokea vimetosha na hata vimezidi. Bwana asifiwe. Tukikumbuka pale katika Wakorintho tunaona hata kuna mahali pale, hebu ingia tu Wakorintho 2 Corinthians 8 1 to 7. Tuone kuhusu waumini wa Makedonia nao wakifanya jambo similar. Hebu tusome kuhusu hao waumini wa Makedonia kutoka 1 mpaka 7.
Corinthians 8
2 Corinthians 8
from 1 to.
1 to 7.
Na ningĩ ariũ a Ithe witũ-rĩ, tũkũmũmenyithia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ marĩa ma Makedonia, mũkĩmenye atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo o hamwe na ũkĩaru wao mũnene igĩtũma maingĩhie ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtana. Tondũ-rĩ, niĩ nĩ niĩ mũira wa atĩ nĩmaheanire indo o ta iria hinya wao waiganaga, o hinya wa okay, sorry. Indo o ta ũrĩa hinya wao waiganaga, ĩni ona gũkĩra ũguo, nĩ ũndũ wa kwĩyendera kwao, na magĩtũhoya na hinya mũno atĩ metĩkĩrio meke wega ũcio, magĩe ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya gũteithia andũ arĩa aamũre.
Kwa hivyo tunaona waumini wa Makedonia wakitafuta kwa hamu nafasi ya kushiriki katika kusaidia watu wa Bwana kupitia utoaji wao. Ati walionyesha, walijitolea.
Na magĩka ũndũ ũcio-rĩ, matiawĩkire ta ũrĩa twegereirie mangĩka, no rĩrĩ, nĩ kwamba mambire kwĩheana o ene nĩ kwĩ Mwathani ona kũrĩ ithuĩ, tondũ wa ũrĩa Ngai endete. Tũkĩya kũringĩrĩria Tito atĩ kuona nĩwe wambĩrĩirie o mbere, acoke atuĩke wa kũhingia thĩinĩ wanyu wĩra ũcio wa ũtugi o naguo. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa mũingĩhĩtie maũndũ mothe-rĩ, wĩtĩkio o na kũhota kwaria na ũmenyo o nakĩo gĩtangĩnyiha, ningĩ wendani ũrĩa mũtwendete naguo-rĩ, kĩingĩhiei wega ũndũ ũyũ wa gũtugana o naguo.
Ati tena ndugu zetu tuwaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Ati hata tukamuonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona pia hapa example, hata Makedonia tunaona watu ambao wanajitolea, yaani wameset mind yao, hii ni kazi ya Mungu na tunafanya hii kwa sababu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na wanajitolea hata kama hawakuwa na chochote, lakini bado hata kama walikabiliwa na majaribu makali kupitia umaskini uliokithiri mipaka, Bwana apewe sifa, bado walionyesha ukarimu wa ajabu. Na kwa hiyo tunaona hata Paul akinena kuwahusu. Bwana apewe sifa. Haya, sasa hebu tuingie 8 to 13. Kutoka 8, I mean kutoka 36 tuingie sasa hapo 8.
Na mũndũ o wothe ũrĩa wanina ngoro ya ũũgĩ thĩinĩ wa arĩa marutaga wĩra ũcio, agĩgĩthondeka gĩikaro kĩu, magĩgĩtuma matama 10 ma gũcunjura, ma gatani ya ndigi njeke ciogothetwo, na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau o na wa gakarakũ, magemetio na mĩhianano ya makerubi itumanĩirio namo nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru wĩra ũcio. Ũraihu wa tama o tama ũgĩkorwo wĩna mĩkono 28, o nakuo kwarama gwa tama o tama gũgĩkorwo gwĩ kwa mĩkono 4, namo makĩgerwo. Namo matama macio macunjurĩtio magĩkorwo nĩ maigananĩte na mĩena yothe makĩgerwo. Nao makĩnyitithania matama macio matama matano hamwe, makĩmaturumithania o namo matama macio mangĩ matano makĩmanyitithania hamwe, makĩmaturumithania oro ũguo. Ningĩ magĩkundĩkĩrĩra ciana cia ndigi cia rangi wa bururu, magĩcoka magĩciĩkĩra mwena-inĩ wa tama wa mbere, mambĩrĩirie mũthia-inĩ wa harĩa matama mekũnyitithanĩrio. Ona ningĩ magĩka o ta ũguo mũthia-inĩ wa tama wa kerĩ ũrĩa ũrigĩtie mũthia wa na nja, o handũ harĩa ũkũnyitithanĩrio na ũrĩa ũngĩ. Magĩgĩkundĩka ciana 50 cia ndigi, magĩciĩkĩra tama-inĩ ũmwe, ona magĩkundĩka ciana ingĩ 50 cia ndigi, Magĩciĩkĩra mwena-inĩ wa tama ũcio ũngĩ wa kerĩ harĩa ũkũnyitithanĩrio na ũrĩa ũngĩ, nacio ciana icio igĩikara iringanĩte.
Amen. Sasa tunaona kazi ikianza. Tumeona Musa akipewa kazi, amepatiwa kile atafanya, ameshuka chini na sasa amezungumza hata na wale wenye hekima. Amezungumzia watu na akawaambia kuhusu matoleo ambayo inafaa kutolewa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka Bwana alikuwa ashapatia watu wake, amepatia watu wake dhahabu. Dhahabu, mali imeletwa, materials zimeletwa, hata zimepita kiasi. Bwana apewe sifa. Na sasa Musa amepatia hizi material yote, amepatia hawa wenye hekima na akawaambia anzeni kazi. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo yote kutoka wakati Bwana alinena na Musa, sasa tunaona kazi imeanza. Bwana asifiwe. Na tunaona ati basi kila mtu mwenye moyo wa hekima miongoni mwa hao waliofanya kazi akaifanya hiyo maskani ya mapazia 10. Kwa hivyo tunaona kazi imeshaanza kufanywa. Tunaona sasa ni wakati wa kutia katika matendo maneno yale ambao Mungu alikuwa amenena na Musa. Bwana apewe sifa. Alinenea Musa, na all this time hayo ni maneno ambayo Musa amebeba ndani yake. Lakini imefika mahali sasa wameanza kutia kwenye matendo. Wameanza sasa kutenda kulingana na vile maneno ya Mungu ilikuwa imenenea Musa. Tunaona kwamba sasa wamechukulia imani, wamechukua step ya kufanya kile Mungu alisema ifanywe. Bwana apewe sifa. Kumbuka, imani bila matendo, hiyo imani imekufa. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona matendo, tunaona kazi ikifanyika. Kwa hivyo kama umekaa kando na unawatizama Waisraeli, utaanza kuona kazi imeanza kufanyika kule katikati yao. Bwana apewe sifa. Unaona kuna watu wanachukua material, kuna watu wanayeyusha dhahabu, kuna watu wamechukua fedha, kuna watu wameanza kushona. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kazi imeanza kutendeka katikati ya Israel. Na haya ni kuonyesha kwamba wameanza sasa kuweka into action kile Mungu alikuwa amenena na Musa. Bwana apewe sifa. Na hapa tunaambiwa kila mtu mwenye moyo wa hekima miongoni mwa hao waliofanya kazi akaifanya hiyo maskani ya mapazia 10 na nguo ya kitani nzuri ya kusokotwa na nyuzi za rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na nyekundu pamoja na makerubi, kazi ya ustadi, ndivyo alivyoyafanya. Urefu wa kila pazia ulikuwa ni dhiraa 28 na upana wake wa kila pazia ilikuwa ni dhiraa 4. Pazia yote yalikuwa ya kipimo kimoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona wanaume wote wenye ujuzi sasa wameanza kutengeneza hema takatifu, ati pazia 10 ya kitani safi iliyosokotwa. Kitani, kumbuka, ni kitani ambayo imesokotwa. Hii ni kitambaa ambayo imetengenezwa kwa nyuzi ya kitani, na hiyo nyuzi imesokotwa na inatengeneza nguo ambayo ni laini, na hiyo nguo ni ya kudumu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii kitani ndio wanatumia. Alafu sufu ya rangi ya blue, zile nyuzi wanatumia, kuna blue, purple na red, blue, zambarau na nyekundu. Alafu pia pale watatengeneza makerubi. Bwana apewe sifa. Na wameambiwa urefu wa kila pazia, kila curtain, urefu wake ni kama seme kitu zaidi ya mita 200 hivi. Bwana apewe sifa. Na upana wake mita 2. Bwana asifiwe. Upana mita 2, urefu ni kama mita 12 hivi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wameanza kutengeneza mapazia matano, wameambiwa watengeneze. Watengeneze kama hiyo itakuwa ni pazia 1 2 3 4 5. Bwana asifiwe. Na ingine 5 tena, alafu hizo watakuwa wakuzishikanisha. Ati naye akaunganisha mapazia matano hili na hili, na mapazia matano mengine wakaunganisha. Bwana asifiwe. Kile wameambiwa ni kwamba kama hii ni pazia moja, chukua 1 2 3 4 5, unganisha hizi 5 pamoja. Bwana asifiwe. Alafu 5 zingine pande hii. Sasa hapa katikati hazijaunganishwa bado. Bwana asifiwe. Lakini hizi 5 na hizi 5 Zimeunganishwa. Hivyo ndivyo wameambiwa wafanye. Alafu 11, kisha akafanya matanzi ya rangi ya samawi katika ncha za pazia moja na katika upindo wa kiungo chake. Akafanya vito katika ncha ya pazia iliyokuwa upande wa nje katika kiungo cha pili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa, na hapa wakaweka vitanzi, ni kama loops. Hapa loop moja, ingine, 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 na kwa hii ingine pia akaweka loops ili hizi curtains zishikanishwe pamoja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakatengeneza hizo tena matanzi on the edge, katika mwisho wa hii curtain na katika mwisho wa hii, sababu hizi zimeunganishwa tano, hizi zimeunganishwa tano, lakini hapa zimewekwa hiyo loop kwa hii na kwa hii ingine. Bwana asifiwe. Alafu akafanya matanzi 50 katika pazia moja na matanzi 50 katika upindo wa pazia lililokuwa katika kiungo cha pili. Hayo matanzi yalikuwa yakabiliana hili na hili. Kwa hivyo kwa hizi tano zimeshikanishwa, ameweka loop 50, moja hapa loop, kama nilikuwa nimeonyesha before loop, yani kama kitu kama hii. Kwa hiyo curtain hapo mwisho. Kumbuka hii ndio itasaidia kushikanisha na ile ingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo zimewekwa 50 kwa hii curtain moja, kwa hii moja zimewekwa 50 mpaka chini. Alafu hapa 50 zingine, lakini zimekabiliana. Hii loop na hii loop ingine ziwe zimeangaliana. Sio moja iko sentimita 2 juu ingine chini. Ziangaliane, yani ndio zitoshane. Bwana apewe sifa. Akafanya matanzi 50 katika pazia moja na matanzi 50 katika upindo wa pazia lililokuwa katika kiungo cha pili. Hayo matanzi yalikuwa yamekabiliana hili na hili, kwa hivyo zimeangaliana. Kisha akafanya vifungo 50. Akafanya vifungo 50 vya dhahabu na kuyaunganisha hayo mapazia hili na hili kwa vile vifungo hivi ile maskani ilikuwa ni moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa, sababu kuna hizi tanzi na hapa na hapa, sasa akatengeneza vifungo vya dhahabu, itaingia kwa hii loop na kwa hii ingine, hiyo kifungo ya dhahabu izishikanishe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo zitakuwa 50 mpaka chini. Sasa hii yote itakuwa ni curtain moja. Bwana apewe sifa. Yote sasa itakuwa ni moja, sababu imeshikanishiwa hapa katikati na hivyo vifungo vya dhahabu. Kisha akafanya vifungo 50 vya dhahabu na kuyaunganya hayo mapazia hii na hii na vile vifungo, ili maskani ilikuwa ni moja. Bwana apewe sifa. Hebu soma 14 mpaka 19.
Ningĩ magĩthondeka matama ma gũcunjurio ma ngore cia mbũri, namo magĩtuĩka hema ya kũhumba gĩikaro kĩu. Namo matama macio makĩmathondeka 11, naguo ũraihu wa tama o tama ũgĩtuĩka mĩkono 30, na kwarama gwa tama o tama gũgĩtuĩka mĩkono 4. Namo matama macio 11 magĩkorwo maigananĩte na mĩena yothe makĩgerwo. Matama matano-rĩ, makĩmanyitithania makĩikaria mwanya, o namo matama marĩa mangĩ matandatũ makĩmanyitithania o ũguo makĩikaria mwanya. Ningĩ magĩkundĩrĩra ciana 50 cia ndigi, magĩcoka magĩciĩkĩra mũthia-inĩ wa tama ũmwe handũ harĩa matama mekũnyitithanĩrio. Na ningĩ magĩkundĩrĩra ciana ingĩ 50, magĩciĩkĩra mũthia-inĩ wa tama wa kerĩ o handũ harĩa matama mekũnyitithanĩrio na marĩa mangĩ. Ningĩ magĩthondeka ngathĩka 50 cia gĩcango nĩguo manyitithanie matama ma hema ĩyo ĩtuĩke o ta kĩndũ kĩmwe. Ningĩ magĩthondeka hema ĩyo kĩandarũa kĩa njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha ya kũmĩhumbĩra. O na ningĩ magĩthondeka kĩandarũa kĩngĩ kĩa njũa cia pomboo gĩa gwĩkĩrwo igũrũ rĩa kĩu kĩngĩ.
Bwana asifiwe. Kazi ni kuendelea, inaendelea. Israeli ni huko katikati, watu wako busy, ni kazi inaendelea. Bwana asifiwe. Hawajaketi wakijiuliza tunafanya nini huku kwa desert. Hapa ni kazi inaendelea. Hata kuna watu labda wanaangalia, wanaenda kuona Matoleo yao inatumika na njia gani? Bwana asifiwe. Wanaona angalia vitu vimeanza kufanyika. Ndio ile sasa, angalieni curtain ile imetokea. Hata kuna ule labda ataangalia aseme hata ni mimi ndio nilileta uzi. Bwana asifiwe. Yaani kuna kazi na watu wanajua ni kazi nzuri inaendelea. Ni kazi ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kumbuka hawa ni watu ambao walisikia sauti ya Mungu ikinena kutoka juu. Kwa hivyo wanajua ya kwamba hapa ni Mungu yuko katikati yao. Wanajua kwamba ni kazi ya Mungu wanatimiza. Sasa kazi already imeanza. Kate ndio hizo, wanaume wameanza kufanya kazi. Wanawake pia wako busy katika ile kazi. Kila mtu na ujuzi wake. Kila Mungu ametia ndani ya mtu. Kama amekupatia hekima ya hii, mtu anaenda anasema mimi naweza fanya hivi. Labda mimi nitasokota nyuzi. Mwingine labda mimi nitashona hapa, mimi nitafanya hii, mimi nitayeyusha hii, mimi nitatengeneza hizi vifungo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuko na umoja wa aina fulani, hawa watu wakifanya kazi, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ili watimize mapenzi ya Mungu. Mungu amenena, na baada ya Mungu kunena hajashuka pale kujitengenezea kile yeye amesema itengezwe. Bwana asifiwe. Bwana amewapatia kazi, sasa wao wanafanya kazi ile Mungu amewapatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana sasa mahali yuko, labda anaangalia na kuona watoto wake wakifanya kazi yake. Bwana asifiwe. Sasa ni kushughulika, wanashughulikia kazi yake. Tunaambiwa kisha akafanya vifuniko vya shinga la mbuzi kuwa hema ya kufunikia hiyo maskani. Akafanya mapazia 11. Urefu wa kila pazia ulikuwa dhiraa 30 na upana wa kila pazia ulikuwa ni dhiraa 4. Hayo mapazia yote 11 yalikuwa na kipimo kimoja. Naye akaunganya mapazia 5 mbali na mapazia 6. Kisha akafanya matanzi 50 katika upindo wa mapazia lililo upande wa nje katika kile kiungo, naye akafanya matanzi 50 katika ncha ya pazia lililokuwa upande wa nje katika kiungo cha pili. Kisha akafanya vifungo 50 vya shaba aiunganye ile hema pamoja ili iwe hema moja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona sasa kuna ingine tena kitambaa ingine ambayo sasa hii imetengezwa na manyoya ya mbuzi. Na curtain hizi tena urefu wake sasa hii ni kama mita 13 hivi na upana ni mita 2. Sasa hizi nazo sio tano tano, hii ameambiwa atengeze 5 upande moja na upande mwingine ziwe 6. Alafu hapa katikati tena vitanzi kama tu ile ya mbeleni. Lakini kwa hizi vitanzi zimeangaliana 50 mpaka chini, sio dhahabu inatumika, sasa wanatumia shaba, bronze. Bwana asifiwe. Sasa hii sio dhahabu ambayo inashikisha, ni shaba. Hii nayo itafunika ile kitambaa ya kwanza. Bwana asifiwe. Hii itakuwa ya kufunika kitambaa ile ya kwanza. Kwa hivyo akatengeneza na shaba kifuniko cha ngozi, hii kifuniko. Soma sasa kutoka 19. Ulisoma 19 eh? Okay. Kisha akafanya kifuniko kwa ajili ya hiyo hema cha ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu. Tena juu yake akafanya kifuniko cha ngozi ya pomboo. Sasa kukaja tena ingine juu ya ngozi ya mbuzi ya kondoo dume ambao ni red, rangi nyekundu. Juu yake tena kifuniko itengenezwa tena kitambaa ingine ambayo imetengenezwa na ngozi ya pomboo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa hii ni kitambaa ingine, ingine na ingine juu ya hiyo. Bwana asifiwe. Kazi ndio hiyo, bado inaendelea. Watu bado wako busy wanajaribu kutimiza mapenzi ya Mungu. Wameweka kwa matendo. Wamesikia, wameelewa, sasa wanatenda. Bwana apewe sifa. Na kile wanatenda ni mapenzi ya Mungu. Hebu tuendelee hapo 20.
Nacio mbaũ cia gwaka gĩikaro kĩu magĩciatũra cia mũtĩ ta mũgaa, nacio igĩikara irũgamĩte na igũrũ. Naguo ũraihu wa rũbaũ o rũbaũ ũgĩtuĩka mĩkono 10, nakuo kwarama gwacio o rũbaũ gũgĩtuĩka mũkono 1.5. Naruo rũbaũ o rũbaũ rũkĩgĩa na tũgote twĩrĩ twa kũnyitithania, nacio mbaũ icio igĩikara inyitithanĩtio natuo. Ũguo nĩguo maathondekire mbaũ ciothe cia gĩikaro kĩu. Magĩgĩthondeka mbaũ cia gĩikaro kĩu, magĩthondeka 20 cia gwĩkĩrwo mwena wa gũthini, o ũcio ũrorete na kũu gũthini.
Magĩcoka magĩthondeka makinya 40 ma betha na kũgĩa na thĩ ya ma kũgĩa na thĩ ya mbaũ icio 20. Hagĩkĩgĩa makinya merĩ ma kũigĩrĩrwo rũbaũ rũmwe, nĩgetha tũng'ote tũu twĩrĩ twaruo twa kũnyitithania tũtonyagio thĩinĩ wamo. O na ningĩ hakĩgĩa makinya mangĩ merĩ ma kũigĩrĩrwo rũbaũ rũngĩ rwa kerĩ, nĩgetha tũng'ote twaruo twa kũnyitithania tũtonyagio thĩinĩ wamo. O naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa kerĩ wa gĩikaro kĩu, nĩguo mwena wa gathigathini, makĩũthondekera mbaũ ingĩ 20, hamwe na makinya macio 40 ma betha, o makinya merĩ makaigĩrĩrwo rũbaũ rũmwe.
Amen. Tunaona kisha akafanya mbao za mti wa mshita kwa hiyo maskani zilizosimama. Urefu wa kila mbao ulikuwa ni dhiraa 10 na upana wa kila ubao ilikuwa ni dhiraa 1.5. Kila ubao ulikuwa na ndimi mbili zilizounganywa pamoja, ndivyo zilizofanya hizo mbao zote za maskani. Naye akazifanya hizo mbao kuwa kwa ajili ya hiyo maskani, mbao 20 kwa upande wa kusini kuelekea kusini. Naye akafanya matako ya fedha 40 yawe chini ya hizo mbao 20, matako mawili chini ya ubao moja kwa hizo ndimi zake mbili, na matako mawili chini ya ubao mwingine kwa ndimi zake mbili. Bwana asifiwe. Sasa ni mbao imetengenezwa na mti wa mshita, tunasema ni board. Alafu chini ya kila mbao kuko na, ni kama zimetokea mbili hivi, ni kama hiyo mbao vile iko chini yake kumetokea kama ndimi mbili. Bwana apewe sifa. So kama ndio hii ubao yenyewe, alafu hapa chini uko na kama ndimi mbili zimetokea, labda iwe labda imetokea hivi na ingine hapa. Bwana asifiwe. Sasa hii ni mbao moja, alafu imetokea kama hizo ndimi mbili, ni kitu imetokea hivi ili ziweze kuwa connected kwa vikalio vya fedha zile zitatengezwa. Bwana asifiwe. Ndio hiyo mbao iweze kusimama, sababu hii mbao ndio itakuwa ukuta wa maskani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo imetengezwa na kila mbao iko na ndimi mbili, alafu chini ya kila mbao kutawekwa vikalio vya fedha. Kwa hivyo hapa watakuwa na kikalio cha fedha na ingine hapa. Hizi mbili kwa mbao moja. Bwana asifiwe. Na mbao zitakuwa ni 20 kwa ukuta upande moja, zitakuwa ni mbao 20. Kwa hivyo hivi vikalio vya fedha zitakuwa 40. Alafu upande huo mwingine tena zingine 40. Bwana apewe sifa. Mbao ni 20. Urefu wa kila mbao ni kama mita 4.5 hivi, 4.5 meters approximate. Bwana apewe sifa. Karibu mita 5 urefu wa kila mbao. Upande wake ni kama ni zaidi ya nusu mita, kitu kama sentimita kama 66 hivi. Bwana asifiwe. Na iko na ndimi mbili ya kuunganisha. Mbao 20 upande wa kusini na hata upande huo mwingine tena kutakuwa ni mbao 20. Bwana asifiwe. Na magharibi pale nyuma patakuwa na mbao 6. Hizi ni 20 20, pale nyuma itakuwa ni mbao 6, lakini kando na kando kutawekwa mbao kwa kona na ingine kwa kona. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio hiyo kazi wanapewa ndio hiyo kazi inaendelea. Na matako ya fedha 40, mawili chini ya ubao mmoja. Na kwa upande wa nyuma wa hayo maskani kuelekea magharibi akafanya mbao 6. Naye akafanya mbao mbili kwa pembe za maskani. Oh, sorry, kulikuwa na mbili tena kwa pembe ya maskani. Nazo zilikuwa mbao pacha upande wa chini, vivyo vilishikamana pamoja hata ncha, zikashikana hata pale juu. Umesoma, ulikuwa unasoma mpaka? Hebu soma kutoka 30 mpaka 34. Soma tu kutoka 30 mpaka 34.
Nao athani magĩtwara. Na rĩrĩ, Mwena wa na thutha wa gĩikaro kĩu nĩguo ũrĩa ũrorete ithũĩro makĩũthondekera mbaũ ithathatũ. Ningĩ magĩthondeka mbaũ igĩrĩ cia gwĩkĩrwo tune-inĩ twerĩ twa mwena ũcio wa na thutha wa gĩikaro kĩu. Na rĩrĩ, mbaũ icio igĩkĩrwo o igĩrĩ igĩrĩ irutĩtio o mũhuro, nacio igĩthiĩ inyitithanĩtio oro ũguo ciambatanĩtie igĩkinyĩra gĩcũhĩ kĩrĩa kĩarĩ o igũrũ mũno gĩa koine-inĩ. Nacio mbaũ icio cierĩ magĩcithondeka igĩikara oro ũguo, magĩgĩka oro ũguo tune-inĩ twerĩ. Naho handũ hau hagĩkĩgĩa mbaũ inyanya hamwe na makinya macio ma betha, namo makinya macio magĩtuĩka 16. Hagĩkĩgĩa o makinya merĩ ma kũigĩrĩrwo rũbaũ rũmwe. Ningĩ magĩthondeka mĩgamba ya mũtĩ ta mũgaa, ĩtano yayo ĩgĩtuĩka ya kũnyitithania mbaũ cia mwena ũmwe wa gĩikaro kĩu, nayo mĩgamba ĩngĩ ĩtano ĩgĩtuĩka ya kũnyitithania mbaũ cia mwena ũrĩa ũngĩ wakĩo. O nayo mĩgamba ĩngĩ ĩtano ĩgĩtuĩka ya kũnyitithania mbaũ cia mwena wa na thutha wa gĩikaro kĩu, nĩguo ũrĩa ũrorete ithũĩro. Nao magĩgĩthondeka mũgamba wa gatagatĩ ka mbaũ iria irũngiĩ ũkinye mũthia ũyũ wa mũthia ũrĩa ũngĩ. Nacio mbaũ icio irũngiĩ ciothe magĩcihumba igũrũ guothe na thahabu, na icũhĩ ciacio cia gũtonyio mĩgamba magĩcithondeka cia thahabu, na ningĩ mĩgamba o nayo makĩmĩhumba igũrũ guothe na thahabu.
Bwana asifiwe. Tunaona kwamba ati hiyo zilikuwa mbao nne na matako yake ya fedha 16, mawili chini ya kila ubao. Kisha akafanya mtaruma ya mti wa mshita matano kwa mbao za upande moja wa maskani. Kwa hivyo watengeneze ni kama poles za mti wa mshita, na tena hizo poles bado zitapakwa dhahabu juu. Mataruma matano za upande wa pili wa maskani na mataruma matano matano kwa hizo mbao za maskani zilizokuwa upande wa nyuma kuelekea magharibi. Naye akalifanya hilo taruma la katikati lipenye kati ya hizo mbao kutoka upande huu hadi hata upande huu. Naye akazifunika hizo mbao dhahabu, akazifanya zile pete zake za dhahabu ziwe mahali pa hayo mataruma, akafunika dhahabu mataruma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado kazi inaendelea kufanyika, bado wanaendelea kutimiza mapenzi ya Mungu. Kumbukeni ndugu na dada, baada ya wana wa Israeli kutengeneza hii, hata walipokuwa wakitembea, hata adui walipokuwa wakiona kuna sanduku la agano katikati yao, Bwana asifiwe, adui walikuwa wanaogopa. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anawasikia. Vile Bwana aliwaambia, nitakuwa nikikuja pale katikati na wanenea. Hakika Mungu alizidi kutenda vile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Israel walianza kuwa utisho kwa ulimwengu baada ya wao kutii sauti ya Mungu, baada ya kufanya kile Bwana amewaambia wafanye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile waliambiwa wafanye haikubakia ikiwa hadithi mdomoni mwao ya kwamba ilisemekana. Wameiweka kwa action, waliweka kwa matendo. Walianza kutenda, wameanza kujenga. Tunaona sasa tunaanza kuona ikitokea. Tunaanza kuona hii kazi imeanza sasa ku take shape. Tunaona imeanza kutendeka. Hebu soma tu 35 mpaka 38.
Ona ningĩ magĩtuma gĩtama kĩrĩa gĩa kũhakania na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ hamwe na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo. Magĩcoka magĩkĩgemia na mĩhianano ya makerubi ĩtumanĩtio nakĩo nĩ ũndũ wa arĩa ohĩgĩrĩru wĩra ũcio. Magĩcoka magĩgĩthondekera itugĩ inya cia mũtĩ ta mũgaa, magĩcihumba igũrũ guothe na thahabu, o natuo tũhocio twacio tũgĩtuĩka twa thahabu. Magĩcoka magĩcithondekera makinya mana ma betha. Naguo mũromo wa hema-rĩ, makĩũtumĩra tama ũngĩ wa kweheragio ũthondeketwo nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru ũtumi wa ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ hamwe na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo.
Na magĩthondeka itugĩ ithano nĩ ũndũ wa tama ũcio hamwe na tũhocio twacio, nakuo igũrũ mĩthia-inĩ ya itugĩ icio hamwe na tũthanju twa kũnyitithania, magĩcihumba guothe na thahabu. Namo makinya macio matano marĩ ma gĩcango.
Tunaona hapa pazia la nyuzi ya rangi ya bluu, zambarau, nyekundu, kitani safi iliyosokotwa na ikachorwa makerubi hapo juu. Tunaona nguzo nne za mti wa mshita ambayo imefunikwa na dhahabu, zikatiwa hooks ama kulabu za dhahabu, na zikawa na vikalio vinne vya fedha. Pazia kwa nyuzi za rangi ya bluu tena na nyekundu na kitani safi iliyosokotwa kwa ajili ya mlango wa hema. Tunaona nguzo zake tano za pazia zimetengenezwa. Tunaona tena zimepakwa dhahabu juu, Bwana apewe sifa, na kuwekwa hata pete. Kwa hivyo nyumba ama tunaona hii hema ya kukutania inatengenezwa na ni kukamilika, inakamilika. Brother, hebu nataka tu shikie hii. Tulikuwa tumeona before but baadaye tuonyeshe tu. Baadaye tunaona hema ikikamilika, sababu vitambaa vile tunanena kuhusu ni hivi viko hapa juu. Kuna ile ya chini, kuna ingine, kuna ingine na kuna ile ya mwisho juu. Tunaona hata kwa hii hema yenyewe tunaona hata nguzo, tunaona vitambaa vile vilikuwa vinasemekana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kazi inaenda ikikamilika, kazi inaenda ikimalizika. Bwana apewe sifa. Hawa ndugu na dada wamefanya kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kidogo. Tunaona wamefanya kazi ya Mungu. Asante. Wamefanya kazi ile Mungu amewaambia, haijaisha, bado wanaendelea na kazi. Lakini tunaona wakitia katika matendo yale ambayo Mungu alikuwa amesema. Bwana asifiwe. Tunaona maneno ya Mungu ikitekelezwa. Kwa hivyo kile Musa aliambiwa na Mungu ameamini na ametia kwa matendo. Bwana asifiwe. Na ndio tunaona hii ikitokea. Otherwise kile ingekuwa inasemekana tu ni kwamba ai, nilikuwa mlimani, nilikuwa kwa presence ya Mungu, alishuka na utisho. Alalia experience yake. Bwana asifiwe. But bila kutenda kile ameambiwa atende. And that's what most of us tunafanya. Tunaongea kuhusu experience ya hiyo encounter na Mungu, but what do we do after that? Bwana apewe sifa. Sababu hapo ndio ina make all the difference. Whether utaona akitenda na wewe ama utakaa ni kama umetupwa. Bwana asifiwe. Tunaona kuna ushahidi wa kimwili ya kwamba Musa amenenewa. How do you know Musa amenenewa? Tabia yake ilibadilika. Israel kulibadilika tabia. Bwana asifiwe. Watu wameanza kufanya kitu hawakuwa wanafanya hapo mbeleni sababu wamesikia kile Mungu amesema. Bwana asifiwe. Tunaweza chukua example. Wacha tujaribu tu example. Hebu nione na wazee wawili hapa. Tafadhali Wanderi na Bwana Anderson, hebu tusimame tu hapa. Mmoja tu pande moja, moja pande nyingine. Alafu tu face tu kanisa. Haya. Hawa wazee wawili nije kwao na ujumbe. Nije kwa mzee hapa nimwambie on Saturday Bishop na Pastor Joyce watakuja kwako. Hata watakuja kwako, labda hata watakuwa na watu wawili extra. Watakuja kwako lunch. Saa 6 ndio watakuja. Bwana asifiwe. Na nimwambie watakuja saa 6 na watakuja kula lunch kwako. Aya, kisha tuachane na Anderson. Sasa tuanze kumfuata hiyo wiki mzima. Tutaona mambo fulani yakifanya. Kila wakati anaenda kazi ama nini, utaanza kuona ameanza kutembea supermarket. Bwana asifiwe. Mtamuona ameanza kwenda sokoni. Sababu anatayarisha sababu ya hiyo lunch ya Saturday. Bwana asifiwe. Hata Friday ikifika. Kwa hivyo kuna vile tabia yake imebadilika sababu ya hiyo ujumbe amesikia. Bwana asifiwe. Na hakika hata ikienda kukaribia Saturday utaona kwamba matayarisho imeanza kufanyika kwa nyumba. Hata watoto wake labda hiyo siku watakuwa wanaambiwa Saturday mcheze nje, msicheze ndani ya nyumba. Sitaki mtu mezani. Chakula yenu mtaitiwa mkule. But mnaona Vile tabia yake imebadilika sababu ya hiyo ujumbe amesikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ameanza kubehave kulingana na kile ameambiwa. Bwana asifiwe. Aya, kisha nije kwa mzee wa pili. Alafu nimwambie, unajua huyu mfalme wa England Charles, huyu amechaguliwa juzi, anakuja kwako lunch na bibi yake. Na wanakuja saa 6. Kwa hivyo wewe ujitayarishe, uko nao wageni. Bwana asifiwe. Kisha tuanze kumfuata wiki mzima. Utaona Monday imepita iko vile vile. Tuesday hajabadilika. Wednesday, kisha labda mtu akuja muulize, wewe si uliambiwa kuna hao wanakuja? Labda atasema Kenya wako na mchezo. Bwana asifiwe. Mfalme wa England labda tunajuana na yeye wapi? Na Friday ikifika, Wanderi bado anafanya kazi, hata labda anasoma kitabu ama gazeti. Saturday yuko nyumbani anafanya kazi yake, hata labda mke wake hayuko kwa nyumba. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kile nimemwambia aliona ni mchezo. Kwa hivyo haikumbadilisha tabia zake. Bwana asifiwe. Aliendelea vile vile sababu kile nimemwambia hakuiamini. Bwana asifiwe. Kama angeiamini angeifuatilia. Bwana asifiwe. Isipokuwa labda akae kwa nyumba kusikia helikopta na magari nje tena aanze kuuliza, aya, yani Kenya walikuwa chezi. Bwana asifiwe. And that is how wengi wetu tunashikwa last minute. Kwa haikuwa joke sababu kuna watu wanasema aya, yani mbinguni ilikuwa ni kweli. Bwana asifiwe. Sababu all this time wamekuwa wakiona hawa Wakristo ni kucheza wanacheza. Bwana asifiwe. Asante wazee, kaeni chini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Musa aliposikia ujumbe wa Mungu amechagua watu, ametoa matoleo, imeletwa na ameambia watu vile watatenda. Bwana asifiwe. Kitabu cha Matthew 7:21 inasema, sio kila mtu ambaye ananiita Bwana Bwana ataingia katika ufalme wangu, lakini wale ambao husikia na kutenda mapenzi ya Baba yangu. Bwana asifiwe. James 2:17, in the same way, faith by itself, imani bila kuwa na matendo, hiyo imani imekufa. Bwana apewe sifa. Hebrew 11:6, bila imani it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bila imani hatuwezi hata kumpendeza Mungu. Bwana apewe sifa. Oh, sorry, unaweza katusomea tu in case. Soma tu kwanza Matthew 7:21. Soma tu hapo Matthew
To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga Mwathani ũyũ, Mwathani ũyũ agatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa Awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga.
Ati si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, which means kile Mungu amesema, kuna ule utenda na kuna ule hatende. Kuna ule anafanya mapenzi ya Mungu, kuna ule hata akisikia hatafanya. Bwana apewe sifa. Na ndio Yesu anasema sio kila mtu anayesema Bwana Bwana ni yule anayetenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna yule ambaye akisikia atabadilika na atende vile amesikia. Hebu soma James 2:17. James 2:17. Yakobo.
Ũguo no taguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega nĩ mũkuũ guo mwene.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Bwana asifiwe. Imani bila matendo basi imekufa. Bwana apewe sifa. Lazima imani yetu iwe na matendo. Kama umeamini, basi kuna matendo gani inaonyesha kwamba umeamini? Bwana asifiwe. Kristo alipomuita Petro kutoka kwa merikebu akamwambia njoo. Petro alimwambia kama wewe ni Kristo, niambie nije nije.
Na Kristo akamwambia njoo, na Petro akachukua hatua akatoka kwenye merikebu. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba aliamini kile ameambiwa, na ndio sababu ameshuka kwa merikebu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo imani bila matendo basi imekufa. Tusomee hapo Hibrania 11:6. Hebrew 11:6.
Na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhotekeka kũmũkenia, nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no kinya etĩkie atĩ nĩ atũire ho, na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana apewe sifa. Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu, na imani ambayo haina matendo imekufa. Na kwa hivyo imani yako ikiwa imekufa, utampendezaje Mungu bila imani? Bwana apewe sifa. Lazima tuwe na imani, ndugu na dada. Ya mwisho soma hapo Galatians 5:6. Wagalatia 5:6.
Nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa Kristo Jesu ũhoro wa kũrua ndũrĩ kĩguni sorry. Nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa Kristo Jesu ũhoro wa kũrua ndũrĩ kĩguni ona kana wa kwaga kũrua. Ũndũ ũrĩa wĩ kĩguni rĩ, no wĩtĩkio ũrĩa ũrutaga wĩra waguo na njĩra ya wendani.
Bwana asifiwe. Ati maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo swali ningekuuliza ndugu na dada ni kwamba toka uanze kusikia neno, kuna mabadiliko gani ya kitabia ndani ya maisha yako? How have you changed kutoka uanze kusikia neno? Kutoka uwe unasikia, kuna mabadiliko gani iko ndani yako? Are you the same? Bwana asifiwe. Ama kuna mabadiliko? Sababu tukiona Israel tunaona kubadilika ambako kunatokana na kuamini yale maneno Mungu ananena. Sababu bila kubadilika kwetu ni kuonyesha kwamba kile chote tumesikia hatukuamini. That's the only reason why hautatengeneza lunch, sababu haukuamini. Bwana asifiwe. Lakini sababu yako ya kutengeneza hiyo lunch ni sababu uliamini. Bwana asifiwe. Na kuna matendo wengine huanza kuwa nayo sababu kila neno wamesikia kutoka kwa Mungu wameiamini. Na kuna wengine hubaki the same sababu whatever nimeambiwa sikuamini. Umeambiwa utakanyanga nge na nyoka. Yeah, lakini sikuamini. Sababu nilipoona nge niliondoka kwa njia. Hata niliachia nyoka wapite. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa tutafanya, tunafurahi, lakini hatutendi. So we are not putting imani yetu into action. Ona tofauti yetu na akina Musa. Walisikia na waliamini. Otherwise kama hawangeamini, hii ingebaki tu ni hadithi Musa anahadithia watu. Siku moja nilienda pale, nilitokewa na Mungu, alisema, alifanya, alifanya. But what did you do after that? Nothing. Bwana asifiwe. Ndio tumeambiwa, kila siku tumeambiwa, kila wakati tunafunzwa. But ni nini tunatenda baada ya kusikia? Tunatiaje maneno ya Mungu kwa matendo ndani ya maisha yetu? Bwana asifiwe. Ikiwa tumeambiwa kuhusu kuomba, je, maisha yako ya maombi imebadilika? Ikiwa tunaambiwa kuhusu kusifu, je, kusifu kwako kumebadilika? Ikiwa tunaambiwa kuhusu kuamini, je, kuamini kwetu kumebadilika? Bwana asifiwe. Tujihoji ndugu na dada, tuone jinsi wana wa Israeli walitembea na Mungu na kumuona. Bwana asifiwe. Nasi tubadilike ili nasi tumuone katika kutembea kwetu. Bwana asifiwe. Sababu ni rahisi sana kubadilisha haya maneno yote tunasikia iwe ni hadithi. But the power is missing sababu we are not putting into action. Bwana asifiwe. Wewe uko na unajua kutoka first mpaka second inasema, but Inasemaje kwa maisha yako? What are you doing? Sababu ya hiyo inasema. Bwana asifiwe. Ndio umesoma hivi, but imekubadilisha vipi baada ya kuisoma? Bwana asifiwe. Ikiwa hii neno Musa aliishika na Israeli ikabadilika. Bwana asifiwe. Watu wako na ujuzi wao sasa wanaweka kwa mambo ya Mungu. Akili yao wanaweka kwa mambo ya Mungu. Ukuchoka kwao wanachoka kwa sababu ya mambo ya Mungu. Kwa nini? Sababu wanajua hii ikikamilika kuna kitu Mungu ameahidi. Bwana asifiwe. Na hakika ilipokamilika kile Mungu aliwaahidi alitenda. Bwana asifiwe. Hao watu waliogopewa na mataifa. Hao watu walikuwa na ushindi. Kile wameambiwa na Mungu endeni mchukue, walienda wakachukua. Kule waliambiwa endeni mpigane, walienda wakapigana. Bwana asifiwe. Mungu alionekana ndani ya maisha yao baada ya wao kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. The only time walikosa kuona Mungu ni wakati kutotii kuliingia katikati. Na ndio unaona hiyo wakati Joshua alienda vita, aliposhindwa kwa vita, Joshua hakuamini ni Israel wametoroka. Ati Israel wameonyesha adui mgongo. Hao. Bwana asifiwe. Mpaka ikapatikana kwamba kuna mtu katikati yao hakutii sauti ya Mungu. Na Joshua aliposikia kuna mtu hakutii na ikaonekana ni huyu, hata hakuuliza swali. Huyo jamaa alienda akamalizwa. Na Joshua alienda vita na akashinda. Bwana asifiwe. He got rid of anything inazuia asione Mungu. Bwana asifiwe. Chochote kinakuzuia ndugu na dada kutii sauti ya Mungu, ondoa maishani mwako. Anza kutii step by step, utaona nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Hii sio hadithi. Musa kusema kweli, kama ni hadithi ya kona nyingi. But kama angeanza kusema hebu tufanye, tuweke, tutengeneze vile amesema, basi hawangemuona Mungu. Sababu kila wakati akienda kwa Mungu ataambiwa nilikuambia ufanye mpaka wa leo haujafanya. Bwana asifiwe. Na wengi wetu miaka yetu katika wokovu kuna mambo tuliambiwa and we've never done. Kuna mambo tulisikia and we have never changed. Kile tuliambiwa tufanye hatujawahi fanya. Tuliambiwa badilika, haujawahi badilika. Haujawahi ingilia ile mambo Mungu alikuambia uingilie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo modo hata unishangaza sababu sitasema jina yake kwa sababu hata haiko kwa hii, haiko sasa kwa channel. But kila wakati alikuwa akishikwa na roho anasema negoruta wera wa Ngai, goruta negoruta. Na nikakumbuka the first time nishasikia akisema hivyo ilikuwa miaka mingi sana. Tena mpaka kwa uzee wake bado naona akisema negoruta, nashindwa when. Bwana asifiwe. Na sasa hii bado hafanyi, si ati anafanya. But anytime roho Mungu akishuka alikuwa usema nitafanya, nitafanya. Bwana asifiwe. So hebu tuangalie safari yetu vile tunaenda ndugu na dada. If we want success, hebu tutii na tutende kama mapenzi ya Mungu na tuone nguvu yake ikitenda, sababu Mungu mkono wake sio mfupi. Kile amesema sio uongo, atatimiza. Fiki hapo kwa leo na Bwana awabariki.